Taarifa zilizotufikia kwenye chumba chetu cha habari leo Julai 26 mwaka 2024 zinaeleza kuwa wanafunzi wawili wa FIELD wa Chuo Kikuu cha Mbeya MUST wanadaiwa kufariki dunia wakiwa kwenye mgodi wakiendelea na mafunzo kwa vitendo. Katika ukurasa wa Instagram wa serikali ya wanafunzi wa MUST wameposti taarifa mbili zilizoambatanishwa na picha za wanafunzi hao. Taarifa hiyo inasema: Tanzia. Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya MUST anasikitika kutangaza kifo cha mwanafunzi wa mwaka wa pili shahada ya uhandisi mitambo Mechanical Engineering Maulidi Ismail Omari kilichotokea Julai 24 mwaka 2024 alipokuwa katika mafunzo kwa vitendo mgodini Mererani Arusha. Taratibu za kusafirisha mwili wa marehemu kwenda Meru wilayani Arumeru zinaendelea na mazishi yanatarajiwa kufanyika kijiji cha Burka wilayani Meru jijini Arusha. Jim imetolewa na kitengo cha mawasiliano na masoko leo Julai 25 mwaka 2024. Tanzia. Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya MUST anasikitika kutangaza kifo cha mwanafunzi wa mwaka wa kwanza stashahada ya kawaida ya uhandisi madini Mining Engineering Given Enoch Machunde kilichotokea Julai 24 mwaka 2024 alipokuwa katika mafunzo kwa vitendo mgodini Mererani Arusha. Taratibu za kusafirisha mwili wa marehemu kwenda Mwanza zinaendelea na mazishi yanatarajiwa kufanyika kata ya Kishiri wilayani Nyamagana jijini Mwanza. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Amen. Global TV imepata sauti za shuhuda ambaye hakufahamika kwa majina, ambaye alizungumza jinsi tukio lilivyotokea. Pia tumefanya mazungumzo na rais wa serikali ya wanafunzi wa chuo cha MUST Hemed Koki ambaye amethibitisha kutokea kwa vifo hivyo.
Ndio.
Akapokelewa, ilikuwa tarehe 15,
Ndio.
lakini ilikuwa tarehe 15 Jumatatu wiki iliyopita.
Ndio.
Akawa hawakumpa wazame, walikuwa wawili,
Ndio.
hawakupa wazame, wakaambiwa wazunguke kwanza juu, angalia mazingira, waizoezoee kwanza.
Mm. Sawa sawa.
Ilifika Jumamosi wakarudi.
Ndio.
Siku ya Jumatatu juzi ndio akaenda.
Ndio.
Alivyokwenda ndio akazama jana
Ndio.
saa 3 asubuhi.
Ndio.
Basi baada ya kuzama, walivyofika chini, wao waliyempeleka
Ndio.
yeye akapanda, lakini aliwaacha na wengine chini wanafanya kazi.
Ndio.
Na wao baadaye sasa wakaona wacha wapande wenyewe bila wale ambao tayari wako chini.
Ndio.
Sasa walivyofika mahali, kuna njia mbili.
Ah, ndio. Ndio.
Njia moja ni ya kutoka nje, lakini kuna njia nyingine ambayo ilikuwa inapigwa haifanyi tena kazi, kwa hiyo matumizi haifanyi matumizi yoyote tena.
Ndio, ndio.
Sasa huko ndio hewa ikawa haipo. Wao sasa bila kujua wakafikiri ndio wanatoka nje, kumbe ndio wanaenda pabaya.
Aisee, du.
Walivyofika huko sasa ndio wakakosa hewa na kufia hapo hapo.
Aisee.
Kwa hiyo walifariki jana jioni saa 12.
Aisee. Du.
Wakapandishwa saa 8 ya usiku,
Ndio.
ndio tukapata taarifa asubuhi, ndio tukaenda mochwari, ndio tukawakuta kwa kweli.
Aisee, da, poleni sana.
Asante bwana. Kwa hiyo ndio hivyo hali halisi. Kwa hiyo ndio nimetoka huko kwenye huo mgodi kwenda kuchukua baadhi ya vifaa vyake.
Sana. Mm. Okay. Sawa sawa. Basi pole sana mzee.
Asante sana.
Asante.
Habari yako Hemedi?
Inatosha. Salama.
Unazungumza na Bakari Maundu, ni mwandishi wa habari wa Global TV.
Ndiyo bosi wangu.
Bila shaka nazungumza na Hemedi, rais wa chuo cha MUST.
Ndiyo. Ndiyo.
Tumepata taarifa juu ya wanafunzi wawili kufariki wakiwa FIELD ya mgodini Arusha. Hivi hizi ni taarifa ni za ukweli?
Ndiyo. Yeah, ni za kweli. Hajapaja.
Okay, zilitokea lini?
Of course wamefariki juzi juzi jioni, lakini kupatikana kwao walikuja kupatikana muda wa saa 8 usiku kwa taarifa ambazo kwa tumezipata.
Okay, na walikuwa wanafunzi wangapi?
Yeah. Wanafunzi wawili, mwanafunzi wa mwaka wa kwanza wa mining
Ndio.
na mwanafunzi wa mwaka wa pili bachelor ya mechanical engineering.
Sawa. Na wakati wanafanya hiyo FIELD ndio ilikuwa siku yao ya kwanza au?
Kwa taarifa tulioipata, Walikuwa tayari walisha, yani FIELD yao kwa huyo wa mwaka wa kwanza ndio FIELD yake ya kwanza kufanya. Ila huyo wa mwaka wa pili ni FIELD yake ya pili, kwa sababu sisi kila mwaka huwa tunakuwa tuna FIELD.
Ndio.
Ndio, lakini kuingia huko shimoni kwa baada ya kuripoti wakiwa kule, ndo yani walipokuwa wamefika huko Mererani ndo siku yao kwanza kuingia shimoni. Kwa hiyo kwa taarifa tulikuwa tuliipata, maana yake waliingia na supervisor wao. Supervisor baadaye nasikia akaa amewaacha. Sasa of course hatujapata ile official information, labda mpaka pale tutakapoenda msibani, kwa sababu leo tunaondoka jioni.
Na tayari miili ishatolewa na ishasafirishwa.
Ya, kwa taarifa ambayo tulikuwa tunawasiliana nao wa Mwanza, kwa sababu mmoja ni wa Mwanza, wanamsafirisha leo kwenda Mwanza jioni. Huyo wa Arusha walikuwa bado hawajamtoa kwa sababu walikuwa na modality ilikuwa na wamzike leo. Kwa hiyo bado ilikuwa hawajatupa ile information kama tayari wameshamtoa tayari kule nani kwenye chumba cha kuhifadhia maiti.
Okay, na kwa jinsi taarifa ulizozipata kama rais wa chuo baada ya miili kuokolewa kutolewa hapo mgodini,
Ndio. Ndio.
hali ya miili ilikuwaje?
Kwa sababu hatujafika eneo la tukio na of course sijajua bado, kwa sababu ilikuwa sisi bado tuko Mbeya, kwa tunafuatilia nani taratibu za usafiri tuondoke, maana yake sasa leo jioni ndo tunatoka. Ila kuna mmoja ambaye alikuwa anafanya FIELD maeneo ya pale, maeneo ya Arusha, ndo nimemtuma leo ya atangulia kabla sisi hatujafika.
Okay.
Ndio.
Shukrani sana Mr. Hemedi.
Ndio, naitwa Hemedi.
Sawa, asante sana.
Hemedi Koki.
Okay, asante sana.
Asante.
Kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.